Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwakirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Wenye roho za imani watendao ihsani, hao ilo na thamani, pepo watajishindia. Kwa kuwatazama vyema masikini na yatima, na wanyonge na vilema, kwao wakijitolea. Tenda wema usichoke.
Na tunasoma Suratu Sharh moja na Al-Anfal moja, kisha tunatawakkul kwa Allah kwa sura hizo. Iwe ni sababu Mwenyezi Mungu kutuwekea wepesi katika msafara huu hadi tufike huko tunakoelekea kwa usalama na amani. Kitendo hichi ambacho tumekifanya katika muda huu, Mtume alieleza ni bora zaidi ya hata mtu kufanya itikafu msikitini. Kitendo hichi tulichokifanya kumuondolea mtu matatizo, mtu kumlipia mtu deni. Nimesikia hapo wana madeni, nimesikia kuna baadhi ya madeni hapa juu yake ya mtu fulani fulani, kumlipia mtu deni. Mtume akaeleza jambo lingine, au yatruda anhu juan, au ukaweza ukamwondolea njaa. Na leo alhamdulillah tumekuja kuwaona watoto hawa ili kuwamalizia.